Hakika inasikitisha. Huu ndio mwisho mbaya kabisa wa shujaa Chifu Mkwawa baada ya kusalitiwa na mtu wake wa karibu sana. Jina lake ni Mtwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga, mtoto wa Chifu Munyigumba. Ukitaka kumzungumzia wala usizunguke sana, sema tu Chifu Mkwawa inatosha. Kwa nini aliitwa Mkwawa? Hilo linatokana na jina lake Mkwavinyika ambalo lilifupishwa na kutamkwa Mkwava, lakini baadaye watu wakaona ni rahisi zaidi kuita Mkwawa, kisha ikazoeleka hivyo. Jina mashuhuri kabisa Chifu Mkwawa. Alikuwa na mbinu nyingi za kupigana na kujilinda. Alitengeneza mfumo mzuri wa usalama na alijua jinsi ya kuwakabili wazungu waliofanya majaribio kadhaa ya kumvamia wakiwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani mpaka leo hawawezi kumsahau Mkwawa. Alikuwa chifu wa himaya ya Wahehe ambayo ndiyo Iringa ya leo, na alisambaza mtandao wake wa kichifu kuanzia kusini mpaka eneo la kati ya Tanzania ya leo. Alisalitiwa na mtu aliyemwamini sana aliyeitwa Mtaki Mwanyenza. Mtaki hakuwa Muhehe, asili yake ni Mnyamwezi wa Tabora. Alifika Kalenga yalipokuwa makao makuu ya serikali ya Chifu Mkwawa, alipowapeleka Waarabu aliotoka nao Tabora. Waarabu hao walikuwa wanatafuta watumwa. Mtaki alikuwa mtu mjanja, alikuwa na uwezo wa kujua lugha tofauti na alikuwa anafahamu sifa za himaya ya Chifu Mkwawa, kwamba ina watu wenye nguvu waliowatandika Wajerumani kisawasawa. Waarabu kwa kuongozwa na Mtaki walifika mpaka Kalenga, wakakutana na Mkwawa. Katika mazungumzo yao, Mkwawa aliwaambia hawezi kuuza watu. Alisema watu wa himaya yake wote walikuwa sawa, hivyo hakukuwa na mwenye upungufu wa kutosha kuuzwa kama mtumwa. Baada ya biashara hiyo ya watumwa kutofanyika, walifanya biashara tofauti. Mkwawa aliwauzia Waarabu pembe za ndovu na ngozi za wanyama mbalimbali wa porini kama simba, chui, nyati na kadhalika. Biashara hiyo ilipofanyika, jambo lingine lilifuata. Mkwawa alipenda ustaarabu wa Waarabu, uvaaji wao, hasa ufungaji wa kilemba. Ni hapo Chifu Mkwawa alisilimu kisha akaanza kuvaa kilemba na mavazi mengine aliyoiga kwa Waarabu. Mkwawa hakuwa mbinafsi, aliwapenda sana watu wake. Zile pembe za ndovu na ngozi za wanyama ambazo aliwauzia Waarabu walibadilishana na nguo ambazo ziligawanywa kwa watu wa himaya ya Mkwawa. Kihistoria, watu wa himaya ya Mkwawa ni miongoni mwa jamii za kwanza Afrika Mashariki kuvaa nguo. Mtaki alipofanikiwa kuwaunganisha Mkwawa na Waarabu, aliona kuna fursa katika kuwa karibu na Mkwawa. Alianza kwa kumshauri Mkwawa ajenge boma la makazi ya chifu ambalo linakuwa limezungushiwa uzio mkubwa wa ukuta. Kabla ya hapo makazi ya Chifu Mkwawa yalikuwa hayajazungushiwa. Katika kumjengea hoja, Mtaki alimweleza namna ambavyo maboma mbalimbali ambayo yalikuwa makazi ya watawala wengine yalivyokuwa. Mkwawa alivutiwa na ushauri huo, akakubali kujenga. Ushauri mwingine kutoka kwa Mtaki kwenda kwa Mkwawa ulikuwa ni kumuoa mtoto wa Mtemi Isike wa Tabora aliyeitwa Ilagila binti Isike. Mkwawa alipomuoa Ilagila, alimuona Mtaki ni mtu mzuri kwake, akampenda na kumuamini. Chifu Mkwawa aliamua kumtawaza Mtaki kuwa ni Muhehe, na kwa vile Wahehe walikuwa na koo zao, Mkwawa alimtangaza Mtaki kuwa Muhehe wa koo ya Mwanyenza. Ndipo hapo alianza kuitwa Mtaki Myanyenza. Utaratibu wa vyeo katika utawala wa Mkwawa. Alikuwepo chifu mkuu ambaye ndiye Mkwawa. Vile vile walikuwepo machifu wasaidizi ambao walifahamika kwa jina la Wanzagila. Hao Wanzagila walikuwa viongozi wa kanda katika utawala wa Mkwawa. Kulikuwa na kanda nne na kila kanda ilikuwa na Mzangila, chifu msaidizi. Wazagila walikuwa wakiripoti kwa Mkwawa. Utaratibu huo ulimfanya Mkwawa atawale kwa urahisi zaidi. Mkwawa alipomshiba Mtaki aliamua kumteua naye kuwa Mzagila, lakini hakumpa eneo la kutawala.
bali alimfanya kuwa mzagila maalum. Jukumu alilompangia lilikuwa usimamizi wa ujenzi wa boma la makazi ya Chifu Mkwawa ambalo liliitwa Lipuli. Ujenzi ulifanyika na kukamilika. Chifu Mkwawa alianza kuishi ndani ya Lipuli. Sasa tuangazie kisa cha Mkwawa na Wajerumani. Kabla ya Mtaki na Waarabu kwenda kwa Mkwawa, tayari Wajerumani walikuwa wameshakiona cha mtema kuni kutoka kwa Mkwawa. Hata kipindi Mtaki alipopokelewa na Mkwawa na kuaminiwa, Wajerumani walikuwa wametulia wakitamani ipatikane namna yoyote kuusambaratisha utawala wa Mkwawa. Historia ipo hivi. Mwaka 1885, baada ya kukamilika kwa mkutano wa Berlin uliohusu wakuu wa nchi za Ulaya kukutana na kujadiliana jinsi ya kugawana kanda za utawala barani Afrika, Ujerumani ilianza kujitandaza Tanzania bara, yani Tanganyika. Mkutano wa Berlin ulifanyika kuanzia mwaka 1884 mpaka 1885, Berlin, Ujerumani. Kumalizika kwa mkutano huo kulisababisha sasa wazungu kuvamia Afrika. Wajerumani walipowasili Tanzania walianza kueneza ukoloni na kuzifanya tawala mbalimbali za jadi zilizokuwepo zisalimu amri. Kati ya mwaka 1888 na 1889 Wajerumani walipata wakati mgumu katika vita ya Abushiri ambayo ilihusu eneo la pwani ya Tanzania bara. Ni eneo ambalo pamoja na uwepo wa wenyeji lilikuwa na Waarabu ambao walikuwa wamelowea. Wenyeji asilia walipambana hasa na Wajerumani. Mwaka 1889 Wajerumani walifanikiwa kulidhibiti eneo la pwani ya Tanzania bara, yani Tanganyika. Baada ya hapo wakaanza kumpigia mahesabu Mkwawa ambaye utawala wake ndio ulikuwa bado haujasalimu amri. Wajerumani walianza maandalizi ya kumvamia Mkwawa. Mwaka 1891 walijipanga kutekeleza operesheni ya kuubomoa utawala wa Mkwawa. Safari ya Wajerumani kutoka Dar es Salaam kwenda himaya ya Mkwawa ilianza Julai mwaka 1891. Kikosi cha Ujerumani kiliongozwa na mkuu wa majeshi wa Ujerumani Tanganyika, Emil von Zelewski. Kilikuwa na askari takriban 500, Wajerumani wakiwa zaidi ya 40, huku Waafrika waliotekwa na kupewa mafunzo ya kijeshi na kufanywa askari wa vikosi vya Ujerumani wakiwa zaidi ya 460. Mkwawa alikuwa na mfumo wa siri wa usalama. Kila kijiji kilikuwa na ofisa usalama ambao waliitwa watandisi. Wajerumani walipoanza kuingia himaya ya Mkwawa, mtandisi wa kijiji cha kwanza alikimbia mpaka kijiji cha pili na kumjulisha mtandisi wa eneo hilo kuhusu kuingia kwa wazungu ambao waliwaita Walangala. Hivyo mtandisi wa kijiji cha pili alimfikishia wa kijiji cha tatu, hivyo hivyo mpaka mtandisi wa mwisho alipomfikia Mkwawa ambaye alikwenda kwenye ngome yake ya kijeshi Kalenga, akawaandaa wapiganaji wake. Watandisi walikuwa watu wenye mbio na walijua njia za mkato. Kwa hiyo walifikisha taarifa mapema na jeshi la Mkwawa lilijiandaa kabla ya Wajerumani hawajakaribia makao makuu. Ni kwamba Wajerumani walimdharau Mkwawa, kwa hiyo hawakujua kama anaweza kuwa na mfumo mkali wa usalama. Walimuona ni kiongozi dhaifu ambaye wapiganaji wake walitumia mikuki na pinde, wakati wao walikuwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani walipokuwa njiani, walishambulia na kuua watu waliokosa hatia. Walikutana pia na mabalozi watatu wa Mkwawa ambao walitumwa na Chifu Mkwawa ili wazungumze kupata suluhu, lakini Zelewski aliagiza wauawe bila kuzungumza nao chochote. Kumbuka, mjumbe hauawi. Eneo la pori la Lugalo ndipo Mkwawa na askari wake zaidi ya 300 walijificha kimya. Wajerumani walipovuka mto Ruaha walianza kufuatiliwa, na walipoingia Lugalo walijikuta wanavamiwa na kushambuliwa. Kwa vile walikuwa hawajaandaa bunduki zao, walijikuta wanapigwa kila upande, japokuwa walijitahidi kujibu mashambulizi. Wajerumani 40 waliuawa, akiwemo bosi wao Zelewski. Baada ya kuwa wamewazidi nguvu, Mkwawa aliagiza Waafrika waliokuwepo kwenye msafara huo wa Ujerumani wasiuawe. Sababu ni kuwa waliteka bunduki nyingi pamoja na mizinga ambayo wao hawakuwa na utaalamu wa kuitumia. Alitaka Waafrika wabaki hai ili watumike kuwafundisha askari wa jeshi lake jinsi ya kutumia silaha hizo za moto. Siku ambayo Wajerumani walikomeshwa na Mkwawa Lugalo ni Agosti 17 mwaka 1891, na kwa kumbukumbu hiyo ikawa sababu ya kambi ya jeshi Lugalo Dar es Salaam kupewa jina hilo. Sasa tuendelee. Baada ya kuwa na silaha hizo, Mkwawa alianza kuweka utaratibu wa kwenda kushambulia ngome nyingine ambazo zilikuwa zimeshatekwa na Wajerumani ili kujilinda zaidi. Hakutaka wawe karibu. Mashambulizi hayo yalizidi kuwatia hasira Wajerumani. Je, Mkwawa alisalitiwaje? Baada ya kukamilisha ujenzi wa Lipuli, Mkwawa alimwagiza Mtaki kwenda Dar es Salaam ili akutane na Wajerumani, waeleze mahitaji yao ni nini, maana walikuwa wakipigana bila kujua Wajerumani walichohitaji. Alimteua Mtaki kwa sababu alimuona mjanja mjanja, na kwa vile aliweza kuzungumza na Waarabu, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake kuelewana na Wajerumani. Safari ya Mtaki kwenda Dar es Salaam ikaanza. Huo ulikuwa mwaka 1898. Mtaki alipofika Dar es Salaam alikutana na Waarabu ambao walimuunganisha na Wajerumani. Mtaki alipojitambulisha kuwa anatoka kwa Mkwawa, kwanza hakuaminika. Aliulizwa maswali mengi na baada ya kuthibitisha walimrubuni. Wajerumani walimweleza Mtaki kuwa wao wasingeweza kufanya mazungumzo yoyote na Mkwawa kwa sababu aliliaibisha taifa lao, hasa kwa kitendo cha kumua Zelewski. Wajerumani walimshawishi Mtaki akakubali. Itaendelea sehemu ya pili. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.